Kila nikipata nafasi ya kuzungumza kwenye majukwaa ya kidini, huwa naeleza umuhimu wa kuendelea kuimarisha familia zetu ambazo ndio msingi wa taifa letu. Kwa asili, wanawake wana nafasi kubwa katika ulezi wa familia bora kama alivyosema Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kumlea mtoto wa kike katika misingi mizuri ya kiimani, unakuwa unaandaa mwanamke au mama atakayeishi katika misingi hiyo. Utakubaliana nami kuwa watu wazima wenye imani na wenye misingi ya uadilifu na kutenda haki kwa kiasi kikubwa ni zao la msingi imara au misingi imara waliopitia katika ngazi za makuzi yao ndani ya familia zao. Kwa maoni yangu, mtoto wa kike akipata elimu ya dini vizuri na sio tu kuisoma Qur'ani vizuri, anaweza akaisoma lakini asijue inamwelekeza nini, lakini aisome na ajue zile sura zinasema nini, zinamwelekeza nini, zinamwelekea zipi ni dawa, nini matunzo, upi wakati wa kumtembelea mwenzio, upi sio wakati mzuri wa kwenda, vipi mtoto wa kike akue. Tukimuandaa katika misingi hiyo, tunatengeneza mama bora na wanawake bora wa baadaye, na hiyo ni faida kwa jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Mabinti hawa wanapaswa kuendelezwa kwa namna zote ili tuendelee kuwa na jamii bora. Lakini kama alivyosema mwanazuoni Ibrahim An-Nakhai, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Kwa hiyo katika kulinda misingi ya familia na kuwa na taifa lenye maadili mema, taasisi za kidini zina wajibu mkubwa katika kulikamilisha hilo. Nirudie kumpongeza Mufti wa Tanzania ambaye tayari ameandika kitabu kama alivyotueleza hapa kinachotoa tahadhari kuhusu mmomonyoko wa maadili, na ni wajibu wetu sote kukisoma na kukielewa kitabu hicho. Leo niungane na maandiko ya Mufti na nisisitize tena kuhusu wajibu wetu kama jamii wa kumlea binti mzuri au kumlea binti vizuri ili naye aweze kuilea familia vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.